Omari, Omari mpenzi wangu, una shida gani? Omari, una shida gani mpenzi wangu? Mbona uko kwenye hali hiyo? Mpenzi wangu Omari, nini shida? Mbona hivyo? Sijakuzoea kwenye hali hiyo, unajua. Una shida gani mpenzi?
Kama unavyojua Nunu, mpenzi wangu, hali ya maisha sasa hivi imekuwa ni ngumu, kazi haziendi, biashara haziendi. Nikiweka hela leo, kesho haipo, nikiweka kesho, kesho kutwa haipo. Na kama unavyojua maisha lazima yaendelee.
Sasa mpenzi wangu, hayo ni mambo ya kuvumilia tu, ni mapito, yatapita.
Tunavumiliaje? Tunatakiwa tule, tunatakiwa tuvae. Kila kitu tunachokifanya katika dunia hii kinahitaji pesa,
Usijali mume wangu, basi punguza mawazo, utafanikiwa tu.
ila mimi nimeamua kujiongeza.
Kujiongeza? Umejiongezaje mpenzi wangu?
Nimekwenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndiyo,
Kwa mganga kufanya nini?
ndiyo, nimekwenda kwa mganga.
Imekuwaje na mganga wako?
Mganga akaniambia anahitaji kuku ili niweze kufanikisha mambo yangu.
Kivipi sasa mpenzi wangu?
Anasema nikimpata huyo kuku matatizo yetu yote yatakuwa yamekwisha, kuanzia kwenye kazi mpaka biashara, kila kitu kitaenda vizuri kabisa. Na nikijiangalia hapa nilipo, sina chochote, sina pesa na sijui nifanye nini, nimechanganyikiwa.
Mpenzi, una uhakika huyo mganga ni sahihi na anaweza kweli kufanikisha mambo yako yaende sawa?
Kwa jinsi ambavyo mimi nimemuona anavyofanya kazi zake, ni dhahiri shahiri ataweza kunifanyia kazi hii.
Haya, kinahitajika kama kiasi gani?
Ika kiasi cha 100,000 tu kwa ajili ya kununulia huyo kuku,
Mpenzi, sasa 100,000 ndio inakupa mawazo. Kwanza mganga wako una hakika yuko sahihi, unamwamini?
100%.
Basi chibaba, usijali, mimi 100,000 nitakupa.
Kweli mpenzi?
Ndio.
Sure,
Yeah, nitakupa. Acha mawazo, nitakupa 100,000.
utafurahi kama vile
Usihofu, kwa ajili yako tu, niko kwa ajili yako mpenzi wangu, nitakupa hiyo 100,000.
hivi. Mimi unanipenda kweli wewe?
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Na unaniahidi kwamba hutaweza kuniacha.
Nakuahidi bana mpenzi, usijali.
Nakupenda Nunu.
Nakupenda pia.
Hivi Masha, ndio umeamua kumchukua Brown wa watu mazima mazima, mwanaume wa rafiki yako, tena hata uogopi?
Sio mazima tu, yaani ndio nimemchukua milele wa kwangu na mmiliki na hawezi kutoka ng'o.
Huna uoga wewe?
Naogopa nini labda? Yaani mimi kuogopa, niogope kitu gani? Kwa taarifa yako, sijazaliwa na uoga. Sijui nipoje. Yaani siogopi. Siogopi chochote. Sawa. Alafu na alivyo yule kaka. Yaani jinsi alivyo. Ai, nawezaje kumwacha? Yaani yule wangu milele. Na nakuahidi shemeji yangu, yule hatoniacha. Sijui unanielewa? Yaani mimi na yeye milele kwa milele. Afu mimi shemeji yako sasa hivi.
Angalia, utatumika kama alivyotumika wewe.
Unanionaje? Kwa taarifa yako, huyo mwana hakuwa mkewe. Alikuwa demu tu. Kamtumia, kamchoka, kamwacha. Na hajui kumtunza mwanaume, ndio maana kaacha. Usawa huu, mwanaume anakuachaje hasa? Sasa mimi yule, yani yule, mimi na yeye kufa na kuzikana. Mtoto watu ndo ananipenda hatari. Ukitaka nenda kaambie huyo mwana. Maana naona kilichokuleta hapa umbea tu na lolote. Afu unataka nini? Kama unataka sema nikutunuku japo siku hiyo moja. Alafu uone kilichomfanya mwenzako mimi aning'ang'anie. Sijui unanielewa? Alafu kama kilichokuleta hapa ni umbea, nenda kamwambie huyo mwana, bwana wake wa zamani, simwachi aniachi. Sijui unanielewa?
Nilikuwa nakuheshimu sana, unaongea kwa kujiamini, alafu mwanamke yenyewe kawaida tu. Mimi nikutake kwa kipi? Hata ukijiangalia huko nyuma una nini?
Unadhani mimi ni mvivu kama yule mwanamke wako bonge? Eh? Mimi mtu mwembamba. Hii namba nyingine. Sijui unanielewa wewe na umbea wako. Maana kilichokuleta hapa ni umbea. Alafu sasa hivi mimi ni shemeji yako. Unapoongea na mimi uongee kwa adabu. Sawa eh? Ziba mdomo hivyo hivyo. Umbea tu. Kuoga.
Unajua hiyo nini? Yaani mimi kuna jambo linanisumbua. Si
Unamfahamu ile shoga yangu ile Masha yule?
Masha?
Masha bwana, mimi kuna kazi nilimwomba nisaidie. Na kazi yenyewe nilimwambia naomba kuongea na Brown, umuelezee kila kitu kuhusu hisia zangu. Lakini sasa hivi simuelewi Masha. Maana mara kwa mara Brown anampigia simu Masha, hanipigii mimi. Lakini wakiongea yani kama mtu tu na shemeji yake. Ila mimi nahisi kuna kitu nyuma ya pazia wananificha. Sasa nilikuwa naomba unisaidie tu. Kwa sababu wewe Naomi si ni wapenzi nyie? Sasa naomba ukaongee na Naomi, yani ujaribu kumpeleleza peleleza akwambie ukweli, kwa sababu yeye na Brown ni marafiki, najua watakuwa wanashirikiana kwenye mambo yao, ili mimi nipate kujua ukweli.
Niligundua hilo toka muda tu. Yaani toka muda. Lakini usihofu. Usihofu kabisa. Omi na Brown ni kitu kimoja. Kwa hiyo usijali. Nitaongea na Omari. Usijali kwa hilo, mimi nitaongea naye.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitashukuru kama kweli utanisaidia hiyo.
Mpenzi,
Yes darling.
kwa nini siku hizi unakuwa hupendi nywele zako? Na sijui hata zinakuwaje kuwaje.
Tumeanza.
Lazima nikujali mpenzi, unajua nakupenda.
I know.
Tangu nianze kuwa na mahusiano, sijawahi kuwa na mwanaume kama wewe. Nakupenda.
Nakupenda pia jamani.
Kweli mpenzi?
Kia nani?
Muongo.
Na hapa mpaka kwenye makaburi ya nyumbani kwetu.
Sawa mpenzi. Baby, nataka uwe
Kivipi?
kuna jambo nataka nikuulize. Ni kuhusu Masha na Brown. Nataka kujua wakoje.
Masuala Masha na Brown tuwaachie wao wenyewe. Sisi hatuhusu haya.
Hamna bwana, bebi wangu, niambie. Nataka kujua. Mimi sielewi.
Unataka kujua kitu gani?
Nataka kujua Masha na Brown wakoje.
Umetumwa?
Mimi kwani ni vibaya kujua? Nataka kujua. Kwani Brown si rafiki yako?
Sawa, ni rafiki yangu.
Siku Brown kapata matatizo, si utakuja kunishirikisha pia?
Yes, of course.
Niambie na hili mpenzi.
Lakini masuala ya Brown na mpenzi wake mimi hayanihusu.
Bwana mpenzi, niambie. Niambie bana.
Ninachokijua mimi, Brown na Masha wanapendana sana, tena wanapendana kweli kweli, na nahisi unajua mpaka sasa hivi namuonea wivu Brown.
Mpenzi bana, sio hivyo.
Brown anawaka, ndevu zake zinawaka, nywele zinawaka, anatunzwa.
Kwa nini situnzi? Lakini mpenzi, kwani unanipenda?
Usiseme hivyo.
Kweli nimejua unanipenda. Umeniambia kila kitu. Ndio maana nakwambia hamna mwanaume kama wewe.
Yaani Masha na Brown, sijui niuelezee vipi upendo wao.
Sasa ulikuwa unanificha nini mpenzi wangu?
Wanapika pamoja, wanalala pamoja sasa hivi, wanafanya kila kitu pamoja.
Sawa. Asante kama umeniambia. Ila nimeamini kwamba unanipenda, nadhani utanificha.
Na wewe uongeze vitu. Mwenzangu huko anapewa vitu vizuri, wewe unaona sasa hivi ndevu za Brown zinawaka, nywele zinawaka, akipita unaambiwa wanawake muda wote wanamtetemekea.
Niongeze vitu gani? Usijali bana baby. Niko kwa ajili yako, usijali.
Unanipenda kweli?
Nakupenda.